Mkuu wa Mkoa wa Kigoma Tobias Andengenye amesema kwa mwaka 2023-2024 wanafunzi 12,517 wameandikishwa nje ya mfumo rasmi wa elimu, ambapo lengo la mwaka 2024-2025 ni kuhakikisha watoto wote wenye umri wa kuandikishwa wanaandikishwa.
Katika kipindi hicho wanafunzi ambao wamerudi shuleni, yaani hawa ni wale ambao walikuwepo shuleni lakini kwa sababu mbalimbali wakajiondoa, walikuwa ni 2357. Na katika wanafunzi 2357 wavulana walikuwa ni 1103 na wasichana 1249. Sasa ifahamike kuwa lengo la mkoa kwa mwaka unaokuja wa 2025 ni kuandikisha watoto 5632, lakini pia kurejesha wanafunzi 2001 ambao wamekatisha masomo yao. Sasa serikali kwa ushirikiano na UNICEF lakini pia na wadau wengine tumelenga kuandikisha watoto wote ambao hawajaandikishwa, lakini pia kuwarejesha wale ambao waliacha masomo kutokana na sababu mbalimbali. Serikali yetu ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan inayo dhamira ya dhati kabisa kuondoa vikwazo vya kijamii na kifikra ambavyo vimekuwa chanzo au kizuizi kwa watoto wengi kuendelea na masomo yao.
Amesema wazazi wamechangia kwa kiasi kikubwa ongezeko la idadi ya watoto kuwa nje ya mfumo rasmi wa elimu na kusisitiza kwamba umaskini, utumikishwaji wa watoto, migogoro ya kifamilia ni miongoni mwa sababu zinazochangia tatizo hilo.
Ili tuweze kufikia malengo haya ya kuandikisha na kurejesha watoto wote ambao wako nje ya mfumo rasmi wa elimu, serikali ya mkoa imeweka mikakati ifuatayo. Ya kwanza ni kufanya uhamasishaji na ufuatiliaji kupitia kwa uongozi wa ngazi za kata, vijiji pamoja na kamati za shule ili kuhakikisha kila mtoto mwenye umri wa kuanza shule anaandikishwa. Na tunategemea kupitia nyie pia tunaweza kufanya vizuri kwenye jambo la hamasa ili kila mmoja kwa nafasi yake aweze kushiriki kwenye kampeni hii. Lakini la pili ni kuzielekeza halmashauri za wilaya kupitia wakurugenzi wa halmashauri kuhakikisha uandikishwaji na urejeshwaji wa watoto walio nje ya mfumo unafanyika kwa kuzingatia utaratibu uliowekwa na serikali, lakini kwa ushirikiano na UNICEF na wadau wengine. Na tatu ni kuweka usimamizi na ufuatiliaji katika ngazi za halmashauri ili kuhakikisha watoto waliorejeshwa shule wanaendelea na masomo yao hadi kufikia mwisho wa mzunguko wa elimu, ikiwa ni ya msingi au elimu ya sekondari.
Ili kukabiliana na tatizo hilo, serikali kwa kushirikiana na UNICEF imeanza mpango wa kurejesha watoto hawa shuleni hasa katika mikoa mitatu ambayo imebainika kuwa na idadi kubwa watoto wanaokosa elimu.
Tafiti imeonyesha kwamba watoto takribani milioni 3.9 wako nje ya shule, na pia kwa mikoa hii mitatu tumeona kwamba mdondoko wa watoto ni mkubwa sana. Kwa hivyo ndio maana tukalenga kwamba tufocus katika hii mikoa mitatu ili kuweza ku improve hiyo indicator ya watoto kuwa na mdondoko mkubwa kwa mkoa wa Kigoma.
Baadhi ya wazazi akiwemo Christina Mayangwa ametoa maoni kuhusu changamoto hiyo na kutoa wito kwa serikali.
Baadhi ya watoto hawapendi shule. Wenye kupenda shule wanakwenda hata kama wanatumikishwa kazi.
UNICEF inatekeleza mpango wa Elimisha Mtoto 2022-2027 na kuondoa vikwazo vya kielimu ikiwemo kuboresha miundombinu ya kujifunzia na kufundishia, kuwapatia walimu mafunzo, kuelimisha jamii na kupunguza adhabu shuleni.